Kiwale, mmetoka kwenye ushindi mnono. Mmeanza kushuka, mmeshuka. Moja, penati, mara free kick. Watu wanaona sasa Simba kama kuna siku mambo anaweza akawasare hapa na kila goli mnalofunga linakuwa ni la utata. Nini kimekukumba Simba yako?
Simba kwa mtu ambaye hafahamu anaweza akasema Simba imetengemaa, lakini kwa mtu ambaye anafahamu mpira anasema Simba bado. Mimi wa kwanza kusema Simba bado. Natakiwa Simba tuendelee kujipanga, kama dirisha dogo likifikia tujipange vizuri, tuangalie wachezaji ambao tutachukua wengine wasaidie timu yetu. Lakini kusema kwamba tumetengemaa bado, ila tumeongeza ubora kidogo kutoka kwenye msimu ulioisha na msimu huu. Yaani tumeongezeka kidogo tu, yani kidogo sana.
Unazungumziaje namna ushindi wenu mnaopata hususan katika hizi mechi za karibuni?
Ushindi mimi binafsi siriziki. Mimi siriziki hata kama ndo tunapata hizo point 3. Lakini penati zimekuwa nyingi sana. Yaani penati zimekuwa nyingi, afu magoli ni yale yani ambao unaona kabisa ili goli la shida sana. Yaani ushindi wetu umekuwa wa tabu papatu papatu ile. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba timu yetu sisi bado. Yaani kuna engo kabisa unasema Simba bado. Ukija ukimzungumzia mtani, mtani yuko vile vile. Ni upepo tu ambao ulimpitia hivi siku za karibuni. Ni upepo wa kawaida tu, lakini gusa achia twende kwao. Sije katukosti. Mimi binafsi naogopa sana ndugu zangu, naogopa sababu hii gusa achia twende kwao isije ikatutokea sisi. Maana yake msimu huu washaanza kufunga 5-5 hizi. Si mara pa tumepigwa 5. Ndugu yangu, sijui itakuwaje.
Lakini nimeona kwenye usajili wenu dirisha dogo mmemwongeza Elia Mpanzu. Moja ya matamanio yenu wana Simba ni kumwona Mpanzu anacheza. Vipi kiwango cha Elia Mpanzu?
Elia Mpanzu ni mchezaji mzuri, lakini sio yule tulikuwa tunasema kwamba ni mtu kulikweli. Matarajio na tunavyomuona ni tofauti. Ni sawa sana Mutale. Umeona Munta. Munta tulimuona ni mtu hatari kweli, lakini sasa hivi ndo tia maji tia maji, nadhani tunamuona. Tulimuona nani Ateba tukasema ni mtu kweli kweli, lakini tia maji tia maji nadhani tunamuona. Tulimuona Mukwala tukasema tumechukua jembe kweli kweli, lakini tia maji tia maji wenyewe mnamuona. Pale sisi bado. Yaani kama engo ya mbele, si Mutale, si Ateba. Yaani hao watu bado, yaani sio wale watu wa kutupa matokeo. Simba ni kubwa ujue. Simba ni kubwa. Kwa hiyo watu ambao wanakuja kuja tu, yaani sisi kile sio kikundi cha wapiga ngoma. Ile ni timu ya mpira. Kwa hiyo hatuhitaji janja janja sisi. Yaani tunampampu mtu, mwisho wa siku tunaenda kuona nothing, hamna kitu ambacho kimefanyaje kimefanyika. Japo tumeongeza kidogo. Umeona mchezaji ambaye tumeongeza ni Ahua, at least tunasema yes, namba 10 hapa. Japo naye akiacha utoto, tunasema yes mchezaji huyu hapa. Unaenda kumuona Debora Fernandes, tunasema yes, hapa tumechukua mtu, huyu hapa anacheza mpira. Lakini hao wengine tuombe Mungu labda anaweza wakabadilika siku za mbele, lakini kwa sasa hivi mimi binafsi naweza kusema 100% kwamba
Mpanzu bado.
Mpanzu bado, Mpanzu sawa, tuna wachezaji wengine. Mpanzu na Kibu kuna tofauti gani? Mpanzu na Kibu kuna tofauti gani? Hakuna tofauti. Kibu ana nguvu, Mpanzu ana nguvu. Umeona? Kwa hiyo labda useme tumeongeza kama Mpanzu na Kibu, tukimweka Kibu Mpanzu at least tunaweza tukasogea, kwa sababu kuna Chasambi bado ana quality ile ambayo anaionyesha Mpanzu. Umeona? Kwa hiyo yani bado natakiwa tuangalie kuna engo bado. Yaani engo ambayo tumebahatisha msimu huu, tumepata mtu kweli kweli tunasema huu wa uhakika golikipa. Pin Pin Kamara pale tuna mtu. Lakini hao wengine ngoja msimu uishe tuone atatuofa nini. Kwa sababu msimu huu ukiangalia takwimu msimu ulioisha na raundi ya kwanza tumemaliza na point 36, si ndio hivyo? Sisi mwaka huu 2025 raundi ya kwanza tumemaliza na point 40. Kuna utofauti wa point 4 tu hapo. Na maana hatujaongezeka sana. Ukija kwenye clean sheet kuna 7 au 12. Kidogo hapo at least tumeongeza clean sheet. Ukija kwenye ushindi tulipoteza moja msimu uliopita na msimu huu tumepoteza moja. Raundi ya kwanza hiyo hiyo. Umeona? Ukija kwenye kushinda tumeshinda mechi 13 msimu uliopita mechi 11. Unakuwa kuna utofauti mdogo sana hapo umetokea. Sio ukasema kwamba Simba ni kubwa vile. Sisi mashabiki tusijijaze ujinga kwenye vichwa vyetu. Yaani tuishi na kusema kwamba timu yetu sisi tunajiandaa, tukipata ubingwa inshallah, tukikosa inshallah. Yaani tuseme 100% kwamba tunaenda kuchukua ubingwa, mwisho wa siku tunaenda kuandamana hey,
Lakini mnaongoza ligi.
tunaongoza raundi ya kwanza. Yaani sema tunaongoza raundi ya kwanza ligi. Sio tunaongoza ligi. Wapo watu huko wakifumuka huko, utakuja kuniambia hapa mashabiki wataanza kusema Mangungu hafai. Sasa hivi Mangungu anafaa. Baadaye utakuja kusema sisi tulikuwa tunasema Mangungu hafai, walikuwa wanatuona wapuuzi, hatuna akili. Sasa hivi wanaona Mangungu anafanyaje? Anafaa. Subiri sasa tupoteze hapo, utaona Mangungu anafaa au hafai.
Mangungu hafai, try again atoke. Sasa hivi wanashindwa kuchunguza makosa ya timu yetu. Sasa hivi wamekaa kushangilia tu furaha, tunacheza vizuri, Mpanzu mtu, si nani. Jamani, mashabiki wa timu ya Simba tumelala. Yaani mashabiki wengi, yani mashabiki maandazi, wafata upepo. Timu ikishinda wapo, timu ikishindwa wanaanza kupiga kelele. Ongea sasa hivi timu inashinda, angalia madhaifu ya timu yako wapi, turekebishe timu. Wenzetu wana msemo sasa hivi, gusa achia twende kwao. Huko wanarekebisha nini?
Timu yao.
Timu yao. Sisi tumekaa tu ubaya ubwela, tunashinda kwa penati.
Si ndio ubaya ubwela wenyewe?
Sasa ndio ubaya ubwela sasa tunaonyesha kwamba sisi hatushindi mpaka penati. Yaani tumekosa penati, tumekosa. Ushindi wa penati mimi si riziki nao. Mimi naona kama hatujashinda tukishinda kwa penati. Kwa sababu naona kabisa ni tunapelekea kuonekana kwamba sisi tunabebwa. Wakati Simba ni timu kubwa, kwa nini tubebwe? Huo ni ujinga. Mimi sipendezewi kabisa na hicho kitu. Yaani siioni Simba, yaani siioni timu yangu ilipo. Siioni bado. Simba hii ni klabu kubwa wewe. Sasa hivi tunashinda kwa penalti, watu wanashangilia. Watu wako serious kweli. Yaani wanafurahi kabisa, tumeshinda. Jamani guys, nataka tushinde dakika 90, goli 3, 4, 5. Kwani mbona tulianza hivi kipindi cha katikati kidogo at least 3 4 5 3 4 5. Sasa hivi tunashinda kwa tabu.
Papatu papatu.
Papatu papatu, yani ushindi wetu yani tia maji tia maji kulikweli ndio tunaanza kushinda. Kwa nini?
Si mnapata alama 3
Alama tatu sio shida. Sasa wakishajua kwamba ukifika kwenye box ukiwagusa tu wamedondoka. Washatujua sasa. Kwenye box hawatugusi, tutashinda.
kwenye boksi?
Hawatugusi, tutashinda. Hatuwezi kutoboa. Yaani ukiona kwenye box hatushindi, kutoboa ni ngumu. Tunapoteza mechi ya kwanza, tunapoteza mechi ya pili. Wewe yani nikwambie kitu. Mtani akituacha pointi ambayo tumemwacha sisi, hatumkuti. Pointi ambayo tumemwacha sisi mtani hatumkuti kwa sababu upepo kwa mtani ulipotea tu ghafla kwa sababu ya changamoto za kocha, kuondoka kocha. Sasa hivi huyu kocha wao kashatulia. Akiwa kwenye timu yake anakunywa maji tu.
German machine.
Anakunywa zake maji tu katulia. Ana taabu, anajua timu lazima ishinde. Na yule kocha anabebwa sana na wachezaji. Yanga wachezaji wote wana quality pale. Walikuwa watu wamekosa fitness. Umeona? Wamekosa fitness kwa fitna. Sijui unanielewa?
Wamekosa fitness?
Kwa fitna. Una di ngapi?
2.
Basi wamekosa fitness kwa fitna. Sasa hivi wamekimbia fitna.
Fitness wameipata.
Fitness wameipata. Ndugu yangu. Naomba Mungu tu hiyo siku ikifika at least tutoe hata draw. Kama hatujatoa tushinde hata goli moja, hata hilo la penalty, sasa tuonyeshe maana ubaya ubwela. Lakini tukifungwa tena, basi tuache utani na wao, wawe na utani na timu nyingine. So sisi tena.
Gusa achia twende kwao ni kama imepamba moto sasa hivi, kila mtu anaiogopa. Fountain Gate amekutana nayo. Gusa achia twende kwao, kala chuma 5 pale. Na afisa habari wa Yanga amesema kwamba kuna uwezekano uwanja wa KMC wakabaki wawili tu, Yanga na KMC wenyewe, kuna timu inaweza ikaondoka kwa namna ya gusa achia twende kwao.
Kwa kuondoka pale sidhani tutaenda uwanja gani, kwa sababu tulitoka kule Chamazi tuliwakimbia, na hapo tukiwakimbia tena si ni waoga. Yaani tukiwakimbia pale wajue kabisa tukiwakimbia si ni waoga. Maana halisi ya ubaya ubwela tuonyeshe pale kwenye ule uwanja sasa. So ubaya ubwela alafu sisi pale tunaanza kukubali, oh, tunahama kwenye uwanja, tuna fitina. Wao na sisi nani wa kwanza kufika pale?
Simba.
Simba, si ndio hivyo? Sasa kwa nini wao ndio onekane sasa wao ndio uwanja wao?
Sigusa achia twende kwao.
Sasa na sisi kwetu pale waguse waachie kubaki kwetu. Umeona? Na sisi basi tutaanzisha msemo wetu kwamba gusa achia na sisi tuachie. Lakini kwa staili hii japo nakuaga na hofu kidogo nikiona Yanga inacheza, sema hii timu inacheza sasa. Sababu ukiangalia mbele wamekamilika bana. Kuna Pacome, kuna Clement Mzize, kuna yani kwa mawings huku wamekamilika. Ukija na katikati kina Azizi, kina Max Nzengeli. Yeye unaona kabisa Yanga alipoteza fitness tu, lakini quality wanayo. Wewe leo hii Chama anakaa benchi kule. Chama anaingia dakika ngapi sijui mchezo. Chama yule Chama mwamba wa Lusaka, mwamba kweli kweli, Triple C. Leo hii tunakuja kufananisha eti tunasema Ahua ni Chama aliyochangamka. Ni uongo bado wewe Chama asifananishwe na vitu vingine vya ajabu. Chama we. Chama asifananishwe na vitu vya ajabu.
Yaani Chama ni mtu wa tofauti. Chama ukiona Yanga anakosa namba, ujue Yanga quality yao ni kubwa. Sasa sisi tujitahidi tupite kwenye ile quality waliokuwa nao Yanga. Tukivuka tu pale kwenye ile engo, fya! Tumeua Tanzania ya kwetu, klabu bingwa ya kwetu. Lakini safari hii nawakwambia kabisa, kwa makocha ambao tumechukua Yanga na Simba, huko mbele hatuwawezi. Tucheze tutambe tu Tanzania, lakini kwa nchi za watu hatuwawezi. Na kwa quality ambayo sisi tunayo huko mbele tupambane tu, lakini sijui. Umeona, tuombe tu Mungu kwa sababu tunaenda cheza ile uzoefu sasa. Umeona, uzoefu unaenda kutumika pale, lakini kusema tuna quality ya kushindana kila sehemu, mashabiki hilo kitu tutoe, tuombe tu Mungu. Kama hivi tukienda kuwaombea wachezaji wetu ndo wanafunga. Wachezaji mpaka waombewe ndugu yangu. Mpaka waombewe ndo wanafunga. Sasa tuende tukaiombee timu nzima iwe inashinda. Lakini kushinda kwa penalty tutaweka alama ya kuuliza kwa jamii, kwa nini Simba anashinda kila siku penalty? Umeona, je, kocha anafundisha mfumo wa penalty tu? Nataka tujiulize. Kocha wetu asifundishe mfumo wa penalty tu, afundishe dakika 90, mastriker wetu wafunge. Kama Ateba anakosa sana magoli, yani angekuwa anajua kila mechi angeenda kwa mchungaji wake, kaombewe, aingie uwanjani. Kila mechi aende kwa mchezaji wake.
Mzize kashamfikia.
Wewe Mzize ana moto wewe, Mzize ana balaa, ana relax. Yale magoli yake ya kufunga yale, kafunga magoli mawili yanofanana, alafu engo ile ile, sehemu ile ile, goli inafanana vile vile. Yule jamaa yule anakuja moto sana. Pale Mzize bado hajawa Mzize yule. Subiri acheze misimu mitatu, minne, mitano, awe na confidence za kutosha. Wewe utaona kitu ambacho anakifanya pale.
Bwana Kiwale, nikushukuru bwana kwa muda wako. La mwisho zungumza na mashabiki wenzako wa Simba.
Mimi nawaambia kitu mashabiki wenzangu wa Simba bana. Tushabikie timu na kuishauri timu. So tunakaa tu vichwa fuvu injini ya Isuzu. Tutakuwa tunaharibu timu. Tukae chini tuangalie, tufikirie madhaifu yako wapi ya timu, tushauri timu. So tunasifia tu, nyie hamuoni timu inashinda kwa penalti kila siku mnalizika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.